Naitwa MC John The Great, kama ambavyo namsikia The Great wenyewe anaita hivyo Great, unaweza kaita hivyo au kalegesha ule ulimi kama unauteleza hivi The Great. Au karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Tunamfahamu kama MC, na kwaje sasa tunamfahamu kama mwimbaji?
Ni MC kwa sababu ni kazi ambayo naifanya kwa ajili ya kusherehesha sherehe na mikutano mbalimbali. Lakini pia MC naye pia ni mwimbaji.
Ni mwimbaji kwa maana kwamba anaimba lakini pia anapanga muziki.
Yeah.
Sawa, muda mfupi umeyakopi mazingira.
Yeah.
Nini kilichokusaidia kukopi, kufanana na mazingira, kujua kwamba huduma ikoje, nini nikifanye, kina nani wa kushirikiana nao? Yani umekuwa ni mwepesi sana, yani tofauti na mtu mwingine.
Ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenikutanisha na watu ambao wana roho ya kimungu, kina Fikiri Nehemia ambao ndio mwenyekiti wa Umoja wa Waimbaji Morogoro. Kwa kweli binafsi najivunia sana, alafu pia namshukuru sana Mungu kwa sababu watu kama hawa wananipush, wananifanya naendelea kusurvive.
Okay. Sama kama wasingekuwa na kupushi, kwa maana kwamba wasingetambua uwepo wao, si ndio?
Hapana, ningeutambua kwa sababu hii ni tasnia moja na ninaamini kwamba ningeweza tu kutambua.
Sawa, pengine unajiona wapi kwenye safari yako mara baada ya kufika Morogoro na kuona mziki wa Morogoro? Kwa namna ambavyo umeuona, pia mtazamo wako ukoje? Mziki uko vizuri sana, yani tuko kuna level tumefika, ama unaona kama bado ukikompare na kule ambako umetoka?
Kwa kweli level imepanda. Muziki wa Morogoro ni mzuri, unasikika na unaendelea kupanda na kufanya vizuri zaidi.
Okay, kwamba kwa level mziki umepanda ukifananisha na kule ambako upo.
Ndio, yeah.
Sawa, baada ya kufika Morogoro ni waimbaji gani watatu ambao umeona kwa kweli hawa jamaa mbona ni wapambanaji na mziki wanaopeleka mbali?
Kwa kweli wa kwanza Mose Kamana. Mose Kamana kwa kweli anapambana na anaufikisha mziki mbali kwa kweli, nisiseme uongo. Mtu mwingine Peter Mshana.
Okay.
Peter Mshana ni moja kati ya mabrother ambao nawafuatilia sana hapa Morogoro, wanafanya vizuri.
Okay. Sawa, ni kwa nini mniombee? Yaani kuna sehemu ambapo ulifika ulikuwa unahitaji maombezi. Jana nilizungumza na dada mmoja akasema jana nilikuwa nimeona kama nimefika kwenye last point ya maisha. Yaani ilikuwa amemkabidhi sasa Mungu na akiwa anafanya tunasema anatubu dhambi, yani yeye mwenyewe kutokana na changamoto ambayo alikuwa amekutana nayo kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake. Wewe ni kwa nini ulikuwa umekuja na project hii ambayo inafahamika kwa jina la Mniombee?
Asante sana. Nilipookoka mimi nimeokoka Arusha, nilikuwa naishi Arusha wakati nasoma nikamaliza nikaokoka. Baada ya kuokoka hapo awali nilikuwa nafanya mambo ambayo si ya kumpendeza Mungu. Nilikuwa nipo nje ya hatua ya Mungu.
Okay.
Na baada ya hapo nilipotoka nilienda Tabora. Nilipofika Tabora pale nilipokelewa, kuna kanisa moja, sintaweza kulitaja. Hilo kanisa niliposema kwamba nimeokoka hawakuweza kuniamini sana, but nilivyokuwa naendelea kuna nyakati fulani ambazo nilipitia ndo zikanisababisha nikapata wimbo kama huu.
Okay, ukapata wimbo huu. Na kwa mara ya kwanza nimeushuhudia huko kwenye YouTube, na pengine kuna watu tayari ambao wameshapita kuweza kwenda kuutazama wimbo huu.
Wapo ambao wametazama mpaka sasa hivi, lakini pia ninahitaji tena watu waendelee zaidi sana kutazama. Yeah.
Okay, watu waendelee kuutazama, kuupitia.
Kutazama.
Na sasa nini safari yako ya mwaka 2021? Labda kuna mikakati yote ambayo umeisuka kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mwaka huu baada ya kufika na kuyasoma mazingira ya Morogoro unahitaji kufanya kazi kubwa zaidi ambazo zitaendelea kukutambulisha nje ya mkoa wa Morogoro.
Mikakati iko mingi sana ambayo ipo na itaendelea kuwepo na ninaamini kwamba nitaifanikisha. Yeah, kwa hiyo watu wasubirie vitu vingi vingi sana mwaka 2021.
Tunasema ni mwaka wa Bwana, si ndio?
Yeah, ni mwaka wa Bwana.
Sawa. Na labda pengine kwenye mitandao ya kijamii, labda Instagram kule, YouTube, Facebook, jina gani ambalo umekuwa ukilitumia zaidi?
MC John The Great ndio jina ambalo nalitumia kwenye Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel yangu, jina hilo hilo, lakini pia Twitter MC John The Great.
MC John The Great.
The Great.
Na kuna kolabo yote ambayo inakuja hivi karibuni ambayo umeishaifanya ama unatazamia kufanya kolabo na nani? Aidha ni mwimbaji mkubwa ama kawaida?
Kwa kweli bado niko nasuka mipango, ninatazamia kufanya vitu vingi tu, tusubiri kaka. Kaka Ayubu uko hapa Morogoro, naamini kwamba tutaendelea kuwasiliana.
Sawa, naomba nikuulize swali moja.
Yes.
Wewe ni MC na MC manake unafanya shughuli pia za harusi eh?
Yeah, mimi nafanya shughuli za harusi, Sherehe mbalimbali kama send off, misiba,
Misiba pia kwa ajili ya kuweza kuendesha shughuli nzima ya msiba.
kuendesha shughuli za msiba, na lakini
Msiba bwana una mpangilio wa ratiba pale. Lazima ujue kwamba tukio gani unaenda hivi na unamalizaje.
ya unaenda hivi. Alafu pia misiba sasa hivi kaka Ayubu sio misiba ya kuwafanya watu wanalia sana.
Msiba ni sherehe kumbe.
Msiba ni sherehe kwa sababu ni siku yake ya mwisho. Kuna mara tunapokuwa katika
Ya kuishi duniani. Tunasherehekea, tuna celebrate wanasema maisha yake. Ya okay.
ya. Kwa hiyo ni siku ambayo unaweza ukafanya watu wakaendelea kuenjoy, wasiwaze tu majonzi majonzi na nini.
Kuenjoy. Wakumbuke mchango huyu jamaa.
Ya.
Okay. Sasa kwenye turudi kwenye harusi, tunazungumzia pia send off ambazo umekuwa ukizifanya.
Okay.
Bila shaka wewe umeoa hujaoa? Haujaoa.
Kaka, kwa kweli mimi bado sijaoa.
Na inakuwaje sasa inakuwaje kwaje sasa pale unaendesha shughuli ya harusi wakati wewe mwenyewe hujaoa?
Nafikiri ni kipaji ambacho Mungu unakuta anamwekea mtu ndani. Kwa mfano ukiangalia nafuatilia ma MC wakali wakubwa Tanzania kama MC Pilipili. Ameanza kufanya kazi ya MC kabla hata hajaoa. Kwa hiyo nafikiri hata mimi nina advantage kubwa ya kufanya kazi hata kama sijaoa kwa sababu ile experience ya kazi ninayo.
Sawa, kama MC unajisikiaje ile ndoa ambayo ulisherehesha imevunjika afu
Kwa kweli najisikia vibaya sana kwa sababu ni sherehe ambayo kikweli inakuwa imenigusa mimi, lakini pia imewagusa watu ambao yeah, yes.
watu ambao wametoa michango, wamecontribute kitu. Sawa. Unaweza kuwashauri wale watu ambao labda pengine wamevurugana na walifunga ndoa na sherehe, wewe ndio ambaye ulikuwa mshereheshaji kwenye hiyo sherehe?
Cha kuwashauri kwamba wakitaka kuachana ni kwamba waite wale watu waliokuwepo wengi na MC mimi nikiwepo. Alafu sasa watangaze hadharani kwamba bwana tunaachana.
Tunaachana, lakini watu wanaweza kusema bwana wewe unakuja kutushauri nini wakati wewe mwenyewe haujaoa?
Yeah.
Unajisikiaje unapoambia bwana wewe hujaoa bwana?
Hiyo nayo ni cha hiyo
Au unapokosa kushirikishwa kwenye jambo unasema huyu MC kwani ameoa? Hajaoa, akija hapa atatusumbua sana. Ni swala jingine.
Tuachie watu wenyewe, watu wa ndoa.
Okay. Sawa, kwa kuhitimisha sawa. Vitu gani vya msingi sana ambavyo natamani msikilizaji aweze kuvisikia kutoka kwako na pengine hatujakuuliza, lakini pia usisahau swala zima la mawasiliano.
Kitu cha msingi ambacho napenda mtazamaji aweze msikilizaji aweze kunisikiliza.
Msikilizaji pia, mtazamaji inawezekana kwa sababu umekuja na cameraman.
Ya, si mtazamaji pia pamoja na msikilizaji huko Facebook, WhatsApp, Instagram pamoja na YouTube channel pamoja na wasikilizaji wa Sua FM Radio 101.1 Morogoro. Ni kwamba watambue kwamba mimi ni MC John The Great, lakini pia ni mwimbaji wa Injili. Kama hivi leo nimekuja kutambulisha kazi mpya hii hapa ambayo ipo YouTube channel kwa jina la MC John The Great. Lakini pia kaka Ayubu, mimi ni mwinjilisti pia.
Okay, mtumishi wa Mungu kama Mwanisenga.
Ya, watambue kwamba mimi ni mwinjilisti, tunafanya kazi ya Bwana. Si ajabu siku moja ukashangaa na kuja kufanya kazi ya.
Sawa, mawasiliano ya simu tena turudie.
Mawasiliano ya simu ni 0757 58 78 96, 0757 58 78 96. Lakini pia na nambari ya hiyo ni ya Voda, ya Tigo ni 0673 58 78 96. Ni hivyo.
Sawa, mimi nikushukuru sana msikilizaji wa Sua FM kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Jina kwenye channel.
Jina kwenye channel ni MC John The Great.